Shangilie Bwana vizuri kama uko hai. Anasema mshangilie Bwana kama uko hai. Sijakuelewa vizuri. Vipi hapa, kuna mambo yanaendelea vizuri hapa? Nasema mshangilie Bwana kama uko hai. Amen, amen. Hallelujah. Unajua tuko hapa, mtumishi wa Mungu ameeleza habari za mwishoni, na hapa tuko mpakani, yaani mpakani kati ya 24 na 25. Hapa pana usajili mpya. Hapa unakaguliwa. Watu wamekaa kimya hawa hapa, waelewi. Hello, hapa kuna usajili mpya, lazima uweke usajili na mihuri mipya igonge ya ushindi wako, mihuri mipya igongwe ya baraka zako, mihuri mipya igongwe. Kama walikuonea mwaka jana, saa hii hapana. Unanisikia vizuri wewe? Yaani wakati kama huu kuna upya hapa, tunasajiliwa, tunatamka, tunagonga mihuri upya. Haleluya! Mtu wa Mdote na maeneo jirani, bila shaka sauti nafika kwako vizuri, na huu ni wakati maalum, na utambue ya kwamba yale mateso, kule kuonewa, kule kunyanyaswa, kule kudhurumiwa, nguvu za giza zimedhurumu katika maisha mengi ya kwako. Tambua ya kwamba uwepo wetu mahali hapa ni kufunguliwa kwako. Bwana amechagua Mdote, amechagua maeneo haya. Mungu amechagua, na kama amechagua maeneo haya, wako mawakala wa giza wanaotakiwa kufutwa haraka kwenye anga na katika nchi mahali hapa. Nimekuja kwa hukumu, nielewe. Hello. Nataka ni atakaojiri ndani ya siku hizi kadhaa. Nimekuja kwa hukumu. Hawa watu leo, ile kesi yako, ile kesi yako, ile kesi yako ile. Sasa nimekuja ili ipate kumalizwa leo. Amen, amen. Ipate kumalizwa, ipate kuisha. Wewe uliyeteseka, wewe uliyeonewa, wewe uliyenyanyaswa, wewe uliyedhulumiwa na mamlaka za giza, ile kesi yako ipate kuisha. Na nisikia vizuri? Na nisikia vizuri? Inua mkono wako juu, hata kama uko nyumbani kwako. Inua mkono wako juu, sema nimesikia. Sema nimesikia. Sema nimesikia. Sema nimesikia. Iko hivi. Leo ni mambo machache hapa kwa haraka haraka, na mwishoni nakwenda kuomba kwa ajili yako. Unanisikia vizuri? Tulicho nacho au tulichokuletea ndani ya wiki hii hapa. Kwanza kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 4, maandiko yanatueleza ya kwamba kuna kitu kimekuja duniani, kuna jambo limekuja duniani. Tukienda kwa haraka mstari pale tunaweza kuona hapo kwa haraka. Oh my God, mstari wa 4. Nataka nikupe tu kwa haraka utangulizi wa kile ambacho tumekijia mahali hapa. Kwa nini tuko leo hapa? Maandiko yanasema hivi, ndani yake Yesu Kristo huyo ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mungu amechagua Mdote na maeneo yako jirani. Katika maeneo hayo unaishi, Mungu afanye. Mungu amekusudia, yeye ni nuru. Ndani yake Yesu kulikuwemo uzima. Tupo hapa kutangaza na kumhubiri Yesu Kristo Bwana ya kwamba yeye ni Mwokozi. Zile kesi zako alishagonga muhuri ya kwamba zimekwisha. Kama ukimwamini Mwokozi leo na siku zijazo, hakika yake ile kesi yako inaisha. Kule kuonewa kunaisha, yale mapepo yanaisha, ule uganga ama yale majini ama ule uchawi uliokuonea unakwenda kufa. Kikubwa zaidi, kuwepo kwetu ni hukumu. Kazi za uchawi Mdote zitakufa.
Unasikia nachosemacho? Ninakueleza yale ambayo yanakwenda kutokea ndani ya wiki hii ili utambue uchawi na uganga. Bwana yu kinyume na mambo hayo. Uchawi unakwenda kufa, majini yanakwenda kutoroka, uchawi unakwenda kuharibika. Sikia vizuri, mimi sijui sana kwenye nchi, lakini Bwana amenileta hapa. Sijajua kama kuna magwiji ama kuna namna gani. Hii dunia ina mambo mengi by the way, lakini ujio wa sisi kwepo hapa, kazi zote za shetani zinavunjika. Amen. Amen. Kama kuna uonevu kwa watoto wa shule, hakuna tena hiyo kesi mahali hapa baada ya hii kazi hapa. Kama kuna kuonewa walimu namna gani, uchawi, uganga, sikeni kwa umakini. Kama kwenye majumba yenu kuna dhulumiwa, mauchawi, ulali, unapagawa pagawa, sikia kama utakuwa na maarifa mengi. Ndani ya wiki hii kesi zinaisha. Ninakueleza mambo ndani ya wiki. Haleluya, haleluya. Tunapofika mwishoni mwa mwaka hakuna mzaha. Mtumishi wa Mungu ameza mambo mazito hapa. Hakuna mzaha. Kila kazi ya giza, wewe unayefuatilia kwa njia ya YouTube, sikia kwa makini. Kama utajiunganisha vizuri na huduma ya mahali hapa, kesi yako inaisha. Kesi yako imeisha. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Kesi yako haitakaa na iwepo. Mpe Bwana utukufu uliepo. Maandiko yanasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ndani yake Yesu Kristo ndiye ambaye somo kubwa katika mahubiri yetu yote duniani. Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Mwokozi, yeye ndiye atakayeua uchawi wote, uganga wote. Nimekuja kwa hukumu, yani hakuna kuswaliana, hukumu ya Mungu imekuja. Halo, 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 halo. Ndani yake Yesu ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Umekaa gizani, una tochi yako unamulika, havimulikiki. Sikiliza, yuko Yesu aangaze kwenye maisha ya kwako. Panya wote watakimbia, mende watakimbia, wale mapaparasi watatoroka, wataachia watoto wako, wataachia tumbo lako, wataachia uzao wako, wataachia akili za kwako. Nataka nikwambie mambo ambayo yataendelea kutendeka katika mji ndani ya hii wiki. Mpe Bwana shangwe kama uko hai. Mpe Bwana shangwe kama uko hai. Mpe Bwana shangwe kama uko hai. Oh, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako sasa niombe maombi haya ya hatari. Simama kwa miguu yako nikuombee. Hata kama uko nyumbani kwako, nimeongea kwa uchache tu hapa. Nataka nikuombee, lakini sitaondoka bila kukuombea hapa. Simama pale nyumbani kwako vizuri, kama uko nyumbani, uko barabarani, uko njiani, simama vizuri. Kuna watu wengine hawaelewi, lakini leo ya mambo yatakutokea mambo huko uliko, alafu utaelewa huyu alikuwa anasema nini pale. Simama tu kwa miguu yako pale ulipo. Kama uko nyumbani kwako, mgonjwa, unaumwa, huwezi namna gani, uko unafuatilia kwa Jesus Mission TV, katika channel yetu ya Jesus TV, kwa upande wa YouTube pale, sikia, kama uko pale fuatilia vizuri mambo haya. Najua kuna wengi mnafuatilia size mahali fulani, kwa kuwa tuko live tu mubashara kutoka hapa duniani kote, Jesus Mission TV. Wewe ambaye una runinga yako huko, una simu yako pale, andika tu Jesus Mission TV, utakutana na haya mambo live hapa na utaponywa pale pale ulipo. Unanisikia vizuri hapo ulipo? Utafunguliwa pale pale ulipo. Tunaye mhubiri anazo nguvu za ajabu. Haleluya! Hata kama unaogopa kufika hapa, pale pale nyumbani, chumbani kabisa, tena jifungie kabisa, halafu jiunganishe sawa sawa. Nguvu ya Bwana itakukuta pale. Kesho utashuhudia hapa. Haleluya, haleluya. Weka mikono yako juu, naomba kwa ajili yako. Sema, ee Mungu, leo ninakushukuru ndani ya wiki Niko makini, sitaacha hata nukta moja ipotee, kwa kuwa Bwana umenijilia katika mji wangu upate kuniponya katika misho ya mwaka kuelekea mwanzo ya mwaka. Ye Bwana, siku ya leo, siku ya ufunguzi wa kazi kubwa, unifungue sasa, unitoe kwenye vifungo, unitoe kwenye laana, unitoe kwenye mikosi, unitoe kwenye mapepo, unitoe kwenye majini, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka mkono wako kifuani pako, nyumbani uliko, weka mkono wako kifuani. Ulioko viwanjani mahali hapa, fanya hivyo. Mkono wako moja inua juu. Iko nguvu ya Mungu itakayokutana nawe pale ulipo. Nasumbuliwa na majini, mapepo, uganga na uonevu. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Pale uliposema, e Bwana, leo naomba unirehemu, nisamehe, unitakase. Najua ni mwenye dhambi, nimekukosea mahali pengi, naomba msamaha, naomba msamaha. Kazi kubwa ni kwa ajili yangu, sio bure. E Bwana, naomba unisamehe, natubu dhambi, nisamehe e Bwana. Na sasa naomba kila kifungo kilichonionea, vifungo vya uchawi, mwenye uchawi wake urejee kwake, mwenye majini yake yarejee kwake, yameharibika, mwenye tunguli zake zirejee kwake, zimeharibika. Niachie kabisa kwa jina la Yesu. Mapepo yaniachie, majini yaniachie, uchawi uniachie kwa jina la Yesu. Magonjwa niachie haraka. Ewe kitanda cha ugonjwa, nakataa kwa mgonjwa, niachie hapa haraka, niachie hapa haraka. Enyi mapepo, nakataa kuwa na ninyi, niachieni haraka kwa jina la Yesu. Tulia kimya kwa jina la Yesu Mwokozi. Ninaamuru kila ugonjwa, yoyote uliyemuonea, yoyote uliyempata, yuko nyumbani, yuko anafuatilia kwa njia ya Jesus Mission TV, yuko mahali fulani, yuko nyumbani kwake, ninapeleka nguvu ya Mungu sasa katika jina la Yesu. Popote pamehifadhiwa majini, uchawi, matunguli na namna zote mbalimbali, kwa jina la Yesu, katika anga na katika nchi, kila kazi za kichawi zinaharibika. Napeleka moto juu ya nguvu za giza zote katika anga na katika nchi. Yeyote amedakwa ama ametekwa katika njia panda, yeyote ameonewa kichawi, ameonewa kimajini, yeyote aliyetupiwa mabaya, aliyetupiwa harufu mbaya kunuka, ewe pepo kunuka, toka! Ndio, haraka! Ewe jini kunuka, ninakuamuru mwachie mtu huyo, toka haraka! Ninakuona, ninakuona, toka upesi jini, ninakuona pale ulipo, mwachie mwanamke haraka, mwachie pale alipo, funguliwa, ponywa. Palipo na giza, nuru imekuja, uzima, uponyaji kwa jina la Yesu. Kila uganga na uchawi usikae, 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 usikae. Jioni ya leo, siku ya ufunguzi wa mkutano, neema ya Mungu katika anga na katika nchi, ninaangamiza visima vya uchawi katika anga la Mdote na katika nchi ya Mdote, katika milima yake, katika mabonde yake, kwa jina la Yesu. Wale wapiganaji wako wapi? Nataka kuona mkichacharika sasa, wakati nikitengua Nikitengua miguu ya mapepo, nikitengua miguu ya majini, mtaona mambo haya hivi punde tu, mtashuhudia ndani ya wiki hii mambo yakiwa yameharibika wazi wazi, na yakisikika masikio yako yatawasha, yatastaajabu kusikia mambo hayo. Kwa jina la Yesu natengua roho za kichawi katika anga, natengua roho za kichawi katika nchi, katika mabonde ya Muheza kwa ujumla wake, katika anga na milima yake. Sikia leo, nasimamisha ufalme wa Mungu mkuu, oh Mwokozi wetu, Mungu Mwokozi Yesu Kristo Bwana, katika anga na katika nchi. Iko mamlaka ya Kristo, yuko mwenye mamlaka Yesu Kristo Bwana, mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa jina lake leo ninatengua kila kiburi cha kichawi na zikabili madhabahu za kiganga, madhabahu za majini, pamoja na vyakula vyake, pamoja na sadaka zake, pamoja na vinywaji vyake. Madhabahu za majini, teketea, bomoka. Madhabahu za kichawi, teketea, bomoka. Yuko mfalme astahilie, yuko mwenye nguvu, yuko atawalaye, yuko mwenye mamlaka, Yesu Kristo Bwana, yuko mwenye uweza. Tunamhubiri mahali hapa na mtangaza mahali hapa wiki hii, jina la Bwana, nguvu za mwenye mamlaka kudhihirika katika anga na katika nchi, kwa habari ya kuponya, kwa habari ya kufungua, kwa habari ya kuokoa, kwa habari ya kuweka huru, kwa jina la Yesu. Ndani ya wiki ufalme wa giza wote natangaza mwisho wao kwa jina la Yesu. Na yeyote aliyeonewa, yeyote aliyetekwa, aliyechukuliwa mateka, aliyechukuliwa msukule kwa namna yoyote ile, ndani ya wiki hii anaachiliwa yule mfungwa, anatoka, anatoka, nasema anatoka, nasema anatoka. Nami nakuita wewe, njoo, toka kwenye uchawi, toka kwenye vikao vya majini, toka kwenye kiringe cha majini, kwa jina la Bwana, toka kwa yule mchawi, yule aliyekunasa, kamba zake zikuachie, kamba zake zikuachie, kamba zake katika minyororo yote katika, kwa jina la Yesu, katika kila mnyororo, kwa jina la Bwana, natamka kufunguliwa, natamka kuponywa, natamka kuwekwa huru, natamka kuachiliwa katika anga na katika dunia mzima. Wewe unayefuatilia katika maeneo yako, katika nchi yako, katika wilaya yako, katika mkoa wako, natamka nguvu ya Bwana ikufikie kwa jina la Yesu. Natamka uwezo Bwana ukujilie katika misho ya mwaka na mianzo ya mwaka, kwa jina la Bwana Mungu Mwenyezi. Baraka zikujilie, baraka za wokovu, baraka za uponyaji, baraka za kuwekwa huru katika jina la Yesu. Kila aliyekuonea akuachilie, kila aliyekufunga akuachilie, kila aliyekunyamazisha akuachilie kwa jina la Yesu Mwokozi. Natangaza neema ya Bwana, natangaza uwezo wa Bwana, natangaza mamlaka ya Bwana kwa kadiri ya neema ya Mungu iliyopo. Vifungo katika anga la Muheza vinaachilia uchawi na uteka wa aina zote, unaachilia kwa jina la Yesu. Leo kufunguliwa na kuponywa katika jina la Yesu. Natangaza mambo yale yanayokwenda kutokea, wagonjwa kuponywa kwa namna ya ajabu. Oh, kwa jina la Yesu. Waliokamatwa Na roho za giza kuachiliwa. Matendo makuu ya ajabu haijawahi kutokea yakatokea hapa ndani ya wiki hii. Wagonjwa wakafunguliwe, vilema wakaponywe, wafu wakafufuliwe, viziwi wakasikie, walio kwenye nyumba za utumwa wakatolewe, uchawi na uganga ukateketee kwa jina la Yesu. Napanda moto wa Bwana katika anga na katika nchi, katika jina la Yesu. Sema watu wote amen. Sema watu wote amen. Sema watu wote amen. Sija kusikia bado. Sema watu wote amen. Shangwe, shangwe nisikie. Watu wote amen. Weka mziki wa shangwe na sifa hapa kwa haraka. Nataka kuona vumbi hapa chap chap. Fanya shangwe. Leo ni siku ya ufunguzi. Hakuna mambo mengi mahali hapa. Kimbia kimbia haraka. Kwa wapi, wako wapi? Njoo usherehekee matendo makubwa ya Mungu atakayotenda ndani ya wiki hii. Sherehekea ukombozi wako. Yale mateso hamtayaona tena. Naomba mic hapa. Naomba mic isikae sawa hizi hapa chap chap. Thank you Lord. Yale mambo ya ajabu hutaona tena. Naomba usherekee, urukeruke, umshangilie Bwana kwa mambo yale Mungu anakwenda kutenda. Kati ukishangilia hivyo na kumshukuru Bwana, kwenye anga lako kumeingia uzima.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza. Pale Kalvari, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza. Pale Kalvari, ushindi tumeupata, tumeupata, ushindi tumeupata. Pale Kalvari, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza.
Chap chap chap.
Pale Kalvari, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza. Pale Kalvari.
Chap chap chap.
Haleluya.
Alimaliza.
Yote alimaliza. Pale Kalvari.
Kalvari.
Ushindi tumeupata, tumeupata, ushindi tumeupata.
Sherekea yale anafanya ndani ya wiki.
Pale Kalvari. Alimaliza, alimaliza, yote alimaliza.
Uwanja umekwisha.
Pale Kalvari.
Kalvari.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yesu, Yesu, Yesu!
Yesu.
Yesu anaweza!
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu!
Yesu.
Yesu anaweza!
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu!
Yesu.
Yesu anaweza!
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu!
Yesu.
Yesu anatosha!
Yesu.
Haleluya! Amen. Lift to Jesus higher!
Higher.
Lift to Jesus higher!
Higher.
Lift to Jesus higher!
Higher.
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 Step Satan lower!
Lower.
Step Satan lower!
Lower.
Lower!
Lower.
Lower!
Lower.
Lower!
Lower.
Lower!
Lower.
Lift to Jesus higher!
Higher.
Lift to Jesus higher!
Higher.
Chap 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 chap.
Lift to Jesus higher!
Higher.
Higher!
Higher.
Higher!
Higher.
Step Satan lower!
Lower.
Step Satan lower!
Lower.
Lower!
Lower.
Lower!
Lower.
Lower!
Lower.
Lower!
Lower.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Namna hii. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Baba ni wangu wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Anakupenda wa uzima wa milele.
Wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wetu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Anakupenda wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wetu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Anatupenda wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Haleluya! Haleluya! Tunakwenda kuruka juu. Haleluya! Amen. Ruka kwa Yesu, ruka. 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 Haleluya! Tunakwenda kumchezea Mungu. Tunakwenda kupunga mikono. Punga kwa Yesu, punga. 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 Ruka kwa Yesu, ruka. Ruka kwa Yesu, ruka. Ruka kwa Yesu, ruka. Ruka kwa Yesu, ruka. Cheza kwa Yesu, cheza. Cheza kwa Yesu, cheza. Cheza kwa Yesu, cheza. Cheza kwa Yesu, cheza. Haleluya!
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana Mungu aliye hai sana. Sasa iko hivi, leo ni ufunguzi, kesho mambo yatakuwekwa vizuri zaidi.
Amen.
Leo tumekuwa na heka heka nyingi, tumeanza kwa muda dhaifu sana, lakini mambo yameenda vizuri. Bwana wabariki kwa ushirikiano wote mliohusika katika kuhakikisha kwamba leo kunapatikana, kuna kuweko. Oh, yes. La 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 la. Hello, hello, hello. Yes. Okay. La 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 la. Yeah. Sa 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 sa. Yeah. Thank you very much. Yeah. Yeah. Okay. Thank you, thank you. Na neema ya Bwana iwe juu yenu hadi kesho. Shalom.